Agano Jipya upo kwenye ufalme wa Yesu Kristo, naye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Who is in the kingdom of Jesus Christ is greater than John the Baptist. The smallest of us, the smallest of us is the greatest, is greater than John the Baptist.
Mdogo kabisa kati yetu, aliye mdogo kati yetu kabisa ndiye mkuu, ndiye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
So you are greater than Solomon.
Kwa hiyo wewe ni mkuu kuliko Suleiman.
But why?
Lakini kwa nini utukufu wako
Your glory cannot match what Solomon displayed.
hauwezi kufanana kile ambacho Suleiman aliweza kudhihirisha?
Even if you may say, his covenant is spiritual,
Hata kama tu unaweza kusema ili agano ni la kiroho Bwana,
the other one was physical.
lile lingine lilikuwa linaonekana.
Now show us that spiritual glory that you display.
Hebu tuonyeshe huo utukufu wa kiroho ambao unaudhihirisha.
You can now understand there is somewhere where there is a fault.
Unaweza kuelewa kwamba kuna mahali ambako kuna shida fulani, mambo yanakuwa hayaunganiki pamoja,
Things are not connecting. Something is not right.
kuna jambo haliko sawa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But let's see what Solomon did.
Lakini kwanza tuone Suleiman alifanya kitu gani?
What Solomon did to make him extraordinary.
Ni kitu gani ambacho alifanya Suleiman kukimfanya kuwa yeye mtu wa tofauti sana?
Number one, the Bible says here,
Cha kwanza Biblia inasema hapa
Solomon, verse 3, and Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David his father.
Suleiman, mstari wa 3, Na Suleiman akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye.
He loved the Lord.
Alimpenda Bwana,
He loved the Lord.
alimpenda Bwana.
Solomon loved the Lord.
Suleimani alimpenda Bwana.
Do we love the Lord?
Je, tunampenda Bwana?
Solomon loved the Lord.
Suleiman alimpenda Bwana.
By the words of Jesus Christ, the Bible says, you shall love the Lord God with your understanding.
Kwa maneno ya Yesu Kristo, Biblia inatuambia utampenda Bwana Mungu na uelewa wako,
With your understanding.
na uelewa wako.
So you just measure yourself from the morning to the evening.
Kwa hiyo jilinganishe tu mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni.
If you love the Lord, you shall be meditating on the Lord himself.
Kama ni kweli unampenda Bwana, utamtafakari yeye Bwana mwenyewe.
But your mind is full of your other lovers.
Akili yako imejaa wapenzi wako wengine,
You love something else, not the Lord.
unapenda vitu vingine na sio Bwana.
That's why you meditate on other things.
Ndio maana unayatafakari mambo hayo mengine,
That's why you meditate on your problems, not the Lord.
ndio maana unatafakari shida zako na sio Bwana.
And if you love God, you praise him all the time.
Na kama kweli unampenda Bwana, unamsifu yeye wakati wote.
But in our actual life, we praise something else.
Lakini katika maisha yetu ya halisi tunakisifu kitu kingine, hatumpi Mungu utukufu wake.
We don't give God the glory. In fact, it's like we are glorifying our own problems.
Ni kama tunatukuza matatizo yetu wenyewe, tunaongea mengi kuhusu matatizo yetu
We speak a lot of problems and not about the Lord himself.
na sio kumuhusu Mungu mwenyewe.
We speak of our sicknesses.
Tunaongelea magonjwa yetu,
We speak of our financial hardship.
tunaongelea kuhusu ugumu wa uchumi,
We speak of our marital bottlenecks.
tunaziongelea magumu ya kwenye ndoa, tunaongelea ugumu wa mambo mengine kama hayo,
We speak of many other things like that. Because that is what fills us.
maana hicho ambacho kimetujaza.
Do we love the Lord?
Je, kweli tunampenda Bwana?
And when we come to the service like this, it's like the song leaders are forcing us
Tukija kwenye ibada kama hivi, ni kama waimbaji wanatulazimisha
to sing, I love you, Jesus.
tuweze kuimba na kupenda Yesu, kwamba wewe ni mkuu.
You are great. And they tell us, dance.
Wanatuambia hebu cheza.
You can't dance because you are not excited.
Huwezi kucheza kwa sababu hauna ile shauku ya ndani kupiga kelele.
Shout. Shout with us as we are praising the Lord.
Piga kelele na sisi tunavyomsifu huyu Mungu.
Shout.
Hebu piga kelele zako, lakini bado huwezi kwa sababu hauna ile shauku ya ndani.
You can't because you are not excited. It's like the thing is foreign.
Ni kama lile jambo unalofanya ni jambo la kigeni.
It's not in you.
Haliko ndani yako, sio sehemu ya maisha yako.
It's not part of your life. You can't say you love the Lord.
Hauwezi kusema unampenda Bwana,
You can't say you love the Lord while you do the things which he doesn't like.
huwezi kusema unampenda Bwana kama unafanya mambo ambayo yeye hapendi.
He has already commanded you.
Amekwisha kuamuru usifanye hiki, usifanye hiki, lakini bado unayafanya.
Don't do this. Don't do this. But you do them. He has told you, do this, do that.
Amekwambia fanya hili, fanya kile, lakini hufanyi.
But you don't do it. Can you say you love him?
Unaweza kweli kusema unampenda?
So our step number one
Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza,
that I want to remind you or to instruct you, if you are not informed, love the Lord.
nataka nikukumbushe leo au nikuelekeze kama ulikuwa haujui. Hebu mpende Bwana.
Do you want to go to the next level in business, in ministry, and in your whole life?
Unataka uingie kiwango chako cha pili katika biashara, katika huduma na maishani mwako yote?
Love the Lord.
Mpende Bwana.
Love the Lord.
Mpende Bwana.
Last Sunday,
Jumapili iliyopita
we didn't see people in church.
hatukuwaona watu kanisani.
People didn't come.
Watu hawakuja kanisani.
Why?
Kwa nini?
Rain.
Wakasema ni mvua.
But do you not go to work
Je, ni kweli kwamba hamuendi makazini kukiwa na mvua?
if it is raining? The answer is we go.
Jibu ni kwamba tunaenda kazini.
Why do you go?
Kwa nini?
You fear to be fired.
Unaogopa kufukuzwa kazi.
But why don't you come to church?
Lakini je, kwa nini hauji kanisani?
You fear nothing
Huogopi chochote?
because you don't love the Lord.
Ni kwa sababu haumpendi Bwana.
If you love the Lord,
Kama ungempenda Bwana,
you could have feared
ungeweza kuogopa
to offend him.
kumhuzunisha unayempenda, kwamba ninayo miadi ya kukutana na yeye
I have an appointment to meet him at the altar of ChemiChemi Za Uzima.
katika madhabahu ya ChemiChemi Za Uzima.
With just a simple reason.
Ukiwa na sababu ndogo tu,
You fail to go to worship him.
unashinda kwenda kumwabudu.
The other time, you cry for his hand.
Wakati mwingine ulilie kwa ajili ya mkono wake.
The other time, you cry for his enablement.
Wakati mwingine ulilie kwa ajili ya uwezesho wake.
The other time, you cry for his anointing.
Wakati mwingine unalia kwa ajili ya upako wake.
But in some challenging times, God is not your priority.
Lakini kwenye saa ya changamoto fulani, Mungu anakuwa sio kipaumbele chako cha kwanza.
Will God answer your prayer?
Ila anapokujibu maombi yako,
Will God answer your prayer
je, kwani Mungu atakujibu maombi yako?
if you are not making him number one? Punga mkono.
Just wave your hand if you're moving together.
Mlivyotulia naelewa, kwa sababu ujumbe huu sio wa kusema preach. Naelewa. Punga mkono wako, sema hallelujah. Mwambie mchungaji tu, sema mchungaji tuambie tu.
Pastor, tell us.
Tunaweza tusipende, lakini endelea tu kutuambia.
Tell me. Keep on telling us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa ujasiri basi ili niendelee kuongea. Sema mchungaji, sema na sisi.
Pastor, speak to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
But Solomon didn't just pray.
Lakini Sulemani hakuomba tu.
The meaning of what he did, if you take it to our time,
Maana ya kile alichokifanya, tukichukua katika maisha yetu ya sasa, Suleimani aliomba,
Solomon prayed, but he also fasted, but he also organized his precious things
lakini pia alifunga, lakini pia aliandaa vitu vyake vya thamani
and offered them on the altar.
na akavitoa pale madhabahuni.
That means he gave an offering.
Hiyo inamaanisha alitoa sadaka.
Now listen.
Sikiliza sasa.
Giving one cow
Unajua kutoa ng'ombe mmoja ilikuwa tu inatosha.
was enough. But why did he give 1,000 cows?
Kwa nini alitoa ng'ombe 1,000?
Why?
Kwa nini alifanya vile?
Because he wanted extraordinary results.
Kwa sababu alitaka matokeo ambayo sio ya kawaida.
I was listening to a certain person yesterday,
Nilikuwa namsikiliza mtu fulani jana,
and I think he was not a preacher,
nadhani yule hakuwa mhubiri,
but he is just a wise man
ile ni mtu tu mwenye hekima,
speaking things to help people over the internet.
anaongea mambo kusaidia watu kupitia mitandao.
And he was speaking some things,
Alikuwa pale akiongea vitu fulani,
but he captured my mind on one thing.
lakini alichukua ufahamu wangu kwenye jambo moja.
He said, if we want to be successful,
Alisema kama unataka kufanikiwa, lazima uwe mtu
you must be a man who sacrifices.
ambaye anajitoa.
You can't be successful
Huwezi kuwa mtu aliyefanikiwa
without a sacrifice.
bila kuwa na sadaka ya kutoa.
And he said, if you not sacrifice
Naye akaeleza tena, usipotoa sadaka,
what you want, what you need becomes your sacrifice.
kile unachokitaka, unachohitaji kinakuwa ndio sadaka yako.
Do you understand?
Mmenielewa?
Yaani kuna kitu nataka na najua nikitaka ukipata natakiwa nifanye ABC.
There is something you need, and I know when I want to get it, I'm supposed to do ABC.
Kwa mfano, nataka kufaulu mtihani, lakini ili nifaulu nisilale saa 2, nisilale saa 3, niwe macho mpaka saa 8, au nilale alafu kifika saa 8 niwe macho mpaka asubuhi niweze kufaulu mtihani.
I want to pass my exams. But for me to pass, I should not sleep at 8, not to sleep at 9, be awake until 2. Or I sleep, then at around 2, I should be awake until morning so I can pass my exams.
Kama hiyo sadaka ya kutolala kwa hayo masaa nashindwa kuitoa, basi kule kufaulu kwangu nimekutoa sadaka, yani sitapata huko kufanikiwa kwangu.
If that offering of not sleeping for those hours, I cannot give it, then my passing, I have given is an offering. I won't get it, that prosperity that I want.
Naeleweka? Hebu punga mkono wako basi.
Just wave your hand together with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaishi nyakati ngumu sana,
We are living in hard times, especially as pastors.
na hasa sisi wachungaji. Kama haujaitwa unaweza ukasema tu ngoja niache,
If you are not called, you can say, let me put this thing aside.
kwa sababu kila unalolizungumza kuna watu elfu kidogo wanaolikosoa na kusema kwamba hapana.
Whatever you speak, there are 1,000 people and more that are just correcting it and saying, this no.
Na mojawapo ya mambo ambayo yanakosolewa na kukataliwa ni kutoa sadaka, kwa sababu inaonekana mchungaji akizungumza tu sadaka anataka kutajirika kwa umaskini wa waumini wake,
They are rejected and been edited. It is giving our offerings. Because it looks like when a pastor calls upon offering, he wants to enrich himself from the poverty of his brethren.
anataka atajirike akitumia umaskini wa waumini wake.
He wants to enrich himself using the poverty of his brethren.
Lakini sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa falsafa.
But I am a student of philosophy.
Mwalimu alikuwa anatuambia kila tamko lazima uliangalie, ulianalyze, uone kama ndivyo ilivyo.
A teacher was telling us, every alteration, you must look upon it, analyze it, and see if it is how it is.
Hivi ni kweli kwamba tunavyoambiwa kutoa sadaka ni kwa lengo la kuwatajirisha watumishi, halafu sisi hakuna faida tunayoipata?
We are taught to give our offerings. Is it to enrich pastors? Then we don't get any profit.
Ni kweli, lakini Biblia inasemaje?
Is it true? But what does the Bible say?
Biblia haisemi hivyo.
It does not say so.
Unatoa sadaka kwa ajili yako mwenyewe.
You give your offering for your own self.
Yaani mara zote mtu anayejua kwamba natoa sadaka, hii sadaka nampa bishop, hii sadaka nampa mchungaji, hajui kwamba nampa Mungu.
All the time, a person who knows that I'm giving my offering, I'm giving it to the bishop, I'm giving to the pastor. You don't know that you're giving it unto God.
Kila siku atakuwa na sababu ya kutokutoa,
You have a reason of not giving.
au atatoa ili tu kwanza mchungaji atanielewaje nisipotoa.
Or maybe they'll give. How will he see if I'm not going to give?
Kwa hiyo ngoja nifanye aone nimetoa.
Now, let me just go here and see I have given.
Kwa hiyo ninachokitoa sio kitu kila ambacho ningetoa kama kweli ningemaanisha.
What I am giving is not what I would have given if surely I would mean it.
Sulemani hapa hakuwa na mtu aliyemsimamia, ni moyo wake aliamua kutoa sadaka 1000.
Solomon, nobody stood for him. It's his heart he decided to give 1,000 of a sacrifice.
Nisikilize, Unataka kutoka hatua ulionayo ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha.
Listen to me. You want to move from this level of your life you are in, going to your next level of life.
Halihusiani na ajira, halihusiani na mitaji ulionayo, halihusiani na ndugu ulionao, halihusiani na mume uliye naye, halihusiani na mke uliye naye.
They don't connect with employment, with what you need, with the relatives that you already have, with the husband that you have, not with the wife that you have.
Mungu atafanya katika maisha yako, na hayo mambo niliyoyataja kama ni ya muhimu, Mungu atatengeneza njia, lakini unatakiwa wewe.
God will do in your life. They are very important things to you. God is going to make a way. But you're supposed first, we have seen here, the first thing, love God.
Tumeona hapa, cha kwanza mpende Mungu. Onyesha namna unavyompenda kwa jinsi unavyoishi, lakini omba.
Show how you love him by how you're living. But pray
Hii ni kuonyesha kwamba huwezi, ila unategemea mkono wake.
that you cannot, you depend on his arm.
Omba.
Pray so that you confess you are the one who did it.
Hii ni kwamba unakiri kwamba ni wewe umetenda. Sifu.
You praise
Hii ni kuonyesha kwamba unamtambua yeye, wala sio akili yako.
to show that you acknowledge him, not your mind.
Unamtambua yeye, wala sio wale watu wengine waliokusaidia.
You acknowledge him and not other people helping you.
Lakini usiishie hapo.
Don't only end up there.
Toa sadaka.
Also give your offerings.
Kila mtu aliyetoka hatua akaenda hatua
One has left from one level to another level.
walitoa sadaka.
They are offering givers.
Ibrahim, Mungu alimtokea akasema, toka wewe katika nchi ya baba yako uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Abraham, God appeared to him and he said, come out of your father's land, go to where I'm going to show you.
Hiyo ni hatua nyingine,
That's another step.
inaitwa utii.
It is called obedience.
Unataka kwenda hatua nyingine, mtii Mungu.
You want to go to your next level, obey God.
Lakini bado niko kwenye hiyo swala la sadaka.
I am in this part of sacrifice.
Wewe sikia, Mungu akitaka kutoa hatua kwenda hatua, akisema na wewe jambo, tii.
Just listen to me. Once from one place to another level, when he speaks to you something, be obedient.
Na Solomon kwa moyo wake wa kupenda aliamua kumtolea Mungu sadaka.
And Solomon, with his heart of loving, decided to give God sacrifice.
Wapendwa, ni Mungu ndiye anayewatoa watu hatua kwenda hatua.
It's God to come from one step to another step.
Hebu tusome Samueli, hebu soma Samueli wa kwanza sura ya 2.
First
Soma kuanzia mstari wa 6.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha mtu hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufuka.
Hayo maneno yanaeleza uweza wa Mungu.
The time of the power of God.
Anaweza akafanya vyote.
He can do all things.
Ukimfurahisha anakuinua.
If you please him, he lifts you.
Akiona una maana kwake, hata kama unakufa anakufufua.
If you have so much meaning to him, even if you're dying, he resurrects you.
Lakini anaweza pia kushusha kama anaona huna maana.
He can also put you down. If you don't have any meaning to him, yes, he can put you down.
Anaweza kukushusha. Anaweza hata kukuua kama wewe unaharibu mission zake.
He can even kill you if you're destroying his missions.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
That's how the Bible says.
Kwa hiyo tuogope na tutetemeke mbele zake.
Let us be scared and we should tremble before him.
Hakuna yeyote, awe ni milionea, awe ni mtu mwenye akili, awe ni mtawala, awe ni nani, mtu aliyepakwa mafuta ya namna yoyote, ambaye alitokana yeye mwenyewe, wote tumetoka kwake, tumewezeshwa na yeye.
There is no one, be a millionaire, any mindful person, maybe a ruler, maybe anyone, anointed any kind of anointing that just came on himself. All of us, we came from him. We've been enabled by him.
Kwa hiyo unakaa mbele zake kwa hofu na kutetemeka, maana yeye ndiye aliyeinua na yeye ndiye anayeshusha.
You stay before him by fear and trembling. He's the one who raises and he puts down too.
Kwa hiyo hata ukiwa juu utetemeke, pengine naweza nikamuudhi akanishusha.
So if you're very high, you should tremble. Maybe I can annoy him and he can pull me down.
Uko hai na mema mengi unayaona, umwogope yeye kwa sababu anaweza akakuzima.
You're alive. Good things you're seeing. You should fear him because he can put you off.
Kwa hiyo una hofu, unaishi ukimwogopa, na kumwogopa ni chanzo cha hekima.
So you fear. You live by fearing him. It is the source of wisdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatupaswi kumwogopa mtu mwingine yeyote, lakini kumwogopa Mungu ni chanzo cha heshima, cha utukufu, ni chanzo cha hekima.
You're not supposed to fear any man else. Only fearing God. It is the source of wisdom, of glory too. The source of wisdom.
Ukimheshimu Mungu, ukamcha, ukamwogopa, Mungu anafurahi.
If you honor God and you fear him, and you fear him, God is pleased.
Na hiyo Ni hatua ya kwanza ya hekima.
And that's the first step of wisdom.
Fearing the Lord is wisdom.
Kumuhofu Mungu ni hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mimi nimeona kwenye Biblia wote nuka walitoa sadaka.
I have seen in the Bible all those who were raised, they gave their sacrifice.
Abraham alivyoitwa akatoa sadaka.
Abraham, when he was called, he gave his sacrifice.
Hatua nyingine akatoa sadaka.
Another step, he gave a sacrifice.
Hatua nyingine akajenga madhabahu.
Another step, he built an altar.
Kila alivyojenga madhabahu Mungu alimuonekania, na alikwenda hatua nyingine ya alichoitiwa.
Wherever he built an altar, God appeared to him. And he went to another level of where he was called for.
Hata siku ile aliyopata mtoto alikuwa ametoa sadaka.
The day when he got a son, he has given his sacrifice.
Alikuwa ametoa sadaka.
He had given his sacrifice.
Alipika chakula ili Mungu ale, na malaika waliokuja pamoja naye wakala chakula.
He prepared a meal so as God can eat. And the angels who came with him, they ate the food.
Kipindi kingine chochote kwa mtu aliyekuwa na watumwa 318 waliokuwa wamefundishwa vita, ina maana alikuwa nao pia watumwa wanaohudumu mezani.
And the other time, to a man had 300 slaves in his house who are taught to army. He also had other slaves who were just there on the table.
Lakini kwa kuwa Ibrahimu alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa kwa uhalisi ni nabii,
But because Abraham, he was a man of God. He was a prophet.
alijua hawa watatu walionitembelea si wanadamu wa kawaida.
He knew the three visited me. They are not normal men.
Siku hiyo hakuruhusu wafanyakazi wawahudumie, yeye mwenyewe.
He did not allow his slaves to prepare the meal.
Soma Biblia yako vizuri.
He himself, read your Bible.
Himself Abraham waited upon those guests.
Yeye mwenyewe Ibrahim alienda akawahudumia wale malaika.
His wife cooked, but himself waited upon the Lord.
Mke wake alipika, lakini Ibrahimu mwenyewe alienda akawahudumia chakula.
Hii inafundisha kitu muhimu sana.
It is something very important.
You are not a boss before God.
Wewe sio bosi mbele za Mungu.
You are not somebody before the Lord.
Wewe sio mtu mkuu mbele ya Mungu.
You must tremble and go to worship him any hour, any time.
Ni lazima utetemeke na uende kumwabudu yeye kila wakati, kila majira.
And when you take your glory away to give him glory, you will be elevated.
Ukiondoa utukufu wako kumpatia yeye utukufu, utainuliwa juu sana, utainuliwa juu.
You will be lifted. Uelewe hiyo.
You should understand that one.
Elewa hicho.
Understand that one.
Unakuja kanisani, hata kama umevaa most expensive tailored suit,
You come to church, even if you have worn nguo za gharama ambazo zimeshonwa vizuri,
worship the Lord.
mwabudu Mungu.
Kama inapaswa kuinama, inama.
Supposed to bend, just bend.
Kama inapaswa kugalagala, galagala tu.
Supposed to roll, roll.
Lakini moyo wako unasema galagala, unasema hii nguo yangu, halafu mimi ni boss.
Your heart is saying roll. You say my outfit. Then I'm a boss.
Yule pale ananiambia boss, na yule pale ananiambia boss, alafu wanachukua kwenye mtandao.
That one calls me boss. She calls me boss. They take it in the media.
Hapana, wataniona.
They're going to see me rolling.
Hapana.
Mm-mm.
Kwa hiyo unakuwa katika hali ya ustaarabu.
You be just there in a very gentle way.
You are not waiting upon the Lord.
Unakuwa haumuhudumii Mungu.
Na baraka za Mungu zitachelewa kwa sababu ya walichofanya Abraham na mke wake.
And the blessings of God, they will delay because of what they did. Abraham and his wife,
Hitaji lao la miaka 25 lilitimilizwa siku ile.
their need of 25 years, it was fulfilled that day.
Ahadi iliyokuwa inabaki ahadi, ahadi iliyobaki kama unabii wa kutabiri yajayo, ikabadilishwa kuwa kitu halisi katika maisha yako, katika maisha yao.
The promise remains a promise, remaining as a prophecy, the coming things, it was changed to be a real thing in their lives. In their lives.
Najua unao unabii, najua una mistari ya Biblia ulioishika ambayo unaidai mbele za Bwana kwenye maombi yako.
I know you have a prophecy. You have the Bible verses that you have held, that you are claiming before God in your prayers.
Unao unabii ulioambiwa, unangoja utimie.
You have a prophecy waiting for it to be fulfilled.
Lakini nataka nikwambie, jifunze kutoa.
I want to tell you something. Learn to give.
Tena utoe sio kwa kawaida, toa kwa namna tofauti.
Don't give in a normal way. Give in an extraordinary way.
Ng'ombe 1,000 kwa bei ya sasa hivi ya dume zuri linauzwa 1 million.
1,000 cattle in this price of a wonderful man, it's got 1 million.
Ina maana Suleiman alitoa 1 billion before God.
Meaning Solomon, he gave 1 billion before God.
No wonder Solomon was meant to be the richest man on earth.
Not so, the man of Suleiman alifanyika kuwa mtu tajiri Katika dunia hii.
Maana Mungu alimuona nafasi aliyompa.
Because God saw the one he gave unto him.
Ukimheshimu Mungu, Mungu anakuweka nafasi ya heshima.
If you honor God, God is going to put an honor place.
Ukimwekea namna namna, Mungu naye anakuwekea namna namna.
If you give him another means, he's going to do the same to you.
Oh, nataka uelewe wapendwa, nakwambia mambo haya kwa maana natamani hatua utakayokuwa nayo.
I want you to understand. I am telling you these things. I want a next level for you.
Anza kujifunza.
Start learning.
Unataka ukue uchumi wako, chukua hicho hicho ulicho nacho, kitoe dhabihu mbele za Bwana kwa yale unayoyatarajia.
You want to grow financially. Take what you have. Give it to God. To what you expecting.
Usiseme sina.
Don't say I don't have it.
Ulikuwa utoe 50,000, unatoa 2,000.
You're supposed to give 50,000. You're giving 2,000.
Ulikuwa utoe 500,000, unatoa 500, unatoa 200.
You want to give 500,000. You're giving 500 shillings. 200 shillings.
Ulikuwa utoe hata milioni, unajihurumia kwa sababu eti ya majukumu.
You want to give 1 million. You pity yourself. Because of responsibilities.
Unamhitaji Mungu.
Surely you need God.
Hayo majukumu unayoyaona, unahitaji mkono wa Mungu.
All the responsibilities you already have, you need the hand of God.
Lakini namna gani mkono wa Mungu utakuja kwenye maisha yako
But how the hand of God to be upon your life, for you to be uplifted?
ili uinuliwe? Unamhitaji Mungu.
You need God.
Hebu endelea.
Mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo amebadilika jamani.
Mstari wa 8.
Wakati wa Agano Jipya hayo mambo hayapo. Si tunawaza mambo ya kwenda tu mbinguni. Lakini Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
God is the same yesterday, today and forever.
Mtu yeyote akikwambia hivyo mwambie Mungu anatajirisha na Mungu anafukarisha.
Whoever tells these things, God makes it rich and he makes it poor.
Oh, I know this is true.
Ninajua hii ni kweli.
Mungu anatajirisha, Mungu anafukarisha.
Yes, God make it rich and he make it poor.
Kuna watu fulani walikuwa wanashindwa kulipa kodi kwenye nyumba ya baba mmoja.
There are some people, they were unable to pay their rent in one father's house.
Tena huyo baba alikuwa Muislamu, lakini alikuwa jirani na kanisa linalofundisha imani kama hii inayokufundisha.
That father was even a Muslim. He was a neighbor to a church that was teaching faith like the man I'm teaching here.
Yule baba akashangaa, mtu mmoja akaenda kwenye hilo kanisa.
That father, he was just amazed. One person, he went to the church.
Alikuwa anashindwa kulipa kodi.
He was unable to pay rent.
Toka aende kwenye hilo kanisa, akaanza kulipa kodi kirahisi.
Since when he went to that church, he began paying his rent easily.
Halafu akajenga nyumba yake.
Then he built his own house.
Sasa wale wapangaji wake.
And now those that are not rent.